Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Rawa Tabrani min tariqi Sha'bi. Tabrani amepokea kupitia kwa barabara ya Sha'bi annahu qal, wa amesema, sami'tu Ibn Mas'ud yaqul, nimemsikia Ibn Mas'ud anasema, inna a'dhama ayatin fi kitabillahi, hakika aya kubwa sana katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ni aya hii Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, na ni aya ambayo imekusanya kila kitu. Moja kati ya lililokusanywa na aya hii ni akida sahihi ya kumtakasia Mwenyezi Mungu ibada zote, na kwa kuwa mtu kwa temko hili anapinga na kuthibitisha, kupinga kila kinachoabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kuthibitisha ustahiki wa Mungu kwenye hilo la kuabudiwa. Hii ni aya kubwa sana katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ndipo kona kwenye Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum haisomwi kwenye nyumba kisha nyumba hiyo ikakurubiwa na shetani, wala haisomi mwanadamu aya hii ikaata kumpa kinga kamili. Kwa hivyo Ibn Mas'ud tilmidhu Rasulillah, huu ni mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema aya kubwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ni Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Moja. Kisha akasema wa inna ajma'a ayatin fil Qur'anil Karim bi khairin wa sharrin, na hakika aya iliyokusanya zaidi katika Qur'ani tukufu ya khairi na shari. Wa inna ajma'a ayatin fil Qur'ani al-Karim bi khairin wa shar, akasema ni inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha usawa na ihsan. Kwa hivyo la uadilifu, la usawa limeamrishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na ihsan pia imeamrishwa na Mwenyezi Mungu. Uadilifu kwa yote, usawa kwa yote, hata usawa katika maneno, mbali usawa katika matendo, usawa kwenye pande zote ni amri ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Ihsan ni kama ilivyotafsiriwa na wanavyuoni. Mungu anaamrisha ihsan. Ihsani ni nini? Ihsani ni wema ukitafsiri kwa Kiswahili, lakini imepewa tafsiri iliyokusanya muraqaba na mengineyo katika mtu kufanya ibada. Al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, ihsani ni kumwabudu Mungu kama kwamba wewe unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa wewe humuoni yeye anakuona. Sasa hili Mungu ameniamrisha. Sasa atakiwa mtu awe na usawa kwenye yote, awe na usawa kwenye harakati zake zote, awe na usawa kwenye maneno yake, usawa kwenye matendo yake, usawa kwenye kutangamana kwake, awe na ihsan. Ihsani janibul ibada, ihsan janibu ya kuwatendea watu wema, kwa sababu ihsan ikiwa kwa kiibada ni kumwabudu Mungu kama kwamba unamuona, na hii ihsani pia ni ihsani ya kutenda wema, kutendea wenzako. Haya anaamrisha na anakataza nini?
Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Sikiliza, wa ita'i dhil qurba, na kuwapa akraba. Kinyume na amri ni nini? Kinyume na amri ni katazo, si? Sasa angalia hapa, ameamrisha kisha kinyume chake akakataza. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Mimi niulize, je, hii amri ya Mungu, amri ya Mungu inaleta hukumu ya wajibu katika misingi ya sheria. Al-amru taqtadhi al-ujub, au sivyo? Amri siku zote inaleta kadhia ya jambo kuwa ni wajibu. Kwa hivyo usawa, uadilifu ni wajibu. Ni lazima ufanye usawa, ni lazima uwe mwadilifu na vile vile ufanye ihsan. Kisha Mwenyezi Mungu basi wa ita'i dhil qurba akaleta katazo, wayanha anil fahsha'i wa ish wal munkar, na anakataza fahsha, machafu, wal munkar, na anakataza mambo ambayo ni ya munkar. Kila linaloingia katika munkar Mwenyezi Mungu analikataza. Kwa hivyo ndipo Abdullah ibn Mas'ud akasema aya iliyokusanya mno katika Qur'ani khairi na shari ni inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Isitoshe, Abdullah bin Mas'ud kisha akasema wa inna akthara ayatin fil Qur'ani farha, na hakika aya ambayo ina furaha sana katika Qur'an, aya ambayo ina furaha sana katika Qur'ani ni qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Haya ni maneno ya nani? Ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na maneno ya Mwenyezi Mungu haya ni amri ya Mungu anampa mtume aseme kuambia waja. Tena Mwenyezi Mungu katumia lugha ya huruma kuwahurumia viumbe vyake. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, ambia mtume waambie hao, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehema za Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu amemwamrisha mtume awape waja wa Mungu kwamba Mungu awakataza nyinyi na la kukata tamaa kwake, basi mwanadamu wa kukatishwa tamaa na mwanadamu mwenzake, mwanadamu mwenzako akukatisha wewe tamaa kwenye mambo ya Mungu na wewe umshike, au si? Abadan. Sasa aya yenye furaha zaidi katika Qur'ani ni la taqnatu min rahmatillah. Sikiliza, mbona Abdullah ibn Mas'ud asema aya yenye furaha nyingi? Ni kweli. Leo una madhambi ikurubie kujaza ulimwengu, Mungu akwambia usikate tamaa, ukija kwangu takusamehe yote. Furaha si furaha? Moja. Kama ingekuwa nkosa hasamehewi dhambi zake, ingekuwa hakuna furaha kwa mtu. Lakini angalia, Mwenyezi Mungu mwenyewe hufurahi kwa toba ya mtu. Sasa ikiwa Mungu hufurahi wewe kutubu kwake, ukirudi kwake Mungu uni ashaddu farhan. Vipi wewe ukose furaha za kufurahi Mungu kukusamehe na kukupokea kwa makosa yako? Ingekuwa maudhi kwa kisampuli gani wewe ndio ukagonge mlango wa Mungu wa toba, Mungu akwambie rudi, sitaki kugongewa na waasi na sitaki kugongewa na wenye madhambi. Mafahamu? Ingekuwa ni kufa moyo kwa mwanadamu. Lakini angalia, in kana la yarjuka illa muhsinun fabiman yaludhu wa yastajiru almujrimu, ikiwa hakuna anayekutarajia wewe isipokuwa mwema, mwema ndiye unayempokea. Mafhumu? Basi kwa nani ategemee Na atakihifadhi mtu mkosa. Da'autuka rabbi, huu ni mtu wa kutubu asema hivyo. Da'autuka rabbi, nimekuomba wewe Mola wangu mlezi, kama amarta tadarruan, kama jinsi ulivyoamrisha kwa unyenyekevu. Fala in radatta yadi, ukiuregesha mkono wangu hutaki kunipokea. Alaysa kadhalik? Basi ukiuregesha mkono wangu, faman dha yarhamu, nani mwingine mwenye huruma? Nani atakayenihurumia? Nani mwingine atakayenisikitikia ikiwa wewe umeondosha mkono wako? Mafhumu? Fala in radatta yadi faman dha yarhamu mali ilaika wasila illa raja, mimi sina ndia yoyote kwako isipokuwa matarajio. Simtarajii mtu, sina barabara kwako isipokuwa matarajio. Wajamilu afwika, na msamaha wako mzuri. Wa ana muslimun, na mimi ni Muislamu. Kwa hivyo rudi kwa Mungu wako, Mungu uko tayari kukupokea, na Mungu furahi mtu arudipo kwake. Ndipo ikawa hii aya ina furaha sana. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, kwa sababu rehema za Mwenyezi Mungu ni pana. Inna rahmati taghlibu ghadhabi, hakika rehema zangu hushinda hasira zangu. Kwa maana hasira zangu ni kali, lakini hufinikwa na rehema zangu. Fallahu shadidul iqab wa huwa al-ghafurur rahim wa rahmati wasi'at kulla shay fasaktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wa hum biayatina yu'minun. Rehema za Mungu ni pana sana. Abdullah ibn Mas'ud akaendelea tena kusema, wa inna ashadda ayatin fi kitabillahi tafwidhan, na hakika aya nzito sana katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ya tegemeo, ya mtu kutegemea. Aya ambayo ni mzito katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ya tegemeo la mtu kutegemea ni hii: waman yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Sikia Abdullah ibn Mas'ud, hii ni aya ambayo ni ashadda tafwidhan, hakuna tegemeo kama hili, hakuna tegemeo kama hili. Taqwa Allah, taqwa Allah ndio inazofungua ruzuku za mja. Ni moja kati ya sababu wewe kupata ruzuku zako. Ucha Mungu ukikosekana kwa mtu, hata riziki zake huwa finyo, zikawa zimeandikwa kwenye Lauhul Mahfudh, utapata riziki, lakini hupatikana ufinyo na uzito. Makhraj ni wepesi kwa namna ambavyo iko kinyume na hisabu zako. Alaika bitaqwallahi in kunta ghafilan yatika min al-arzaki min haythu la tadri. Jilazimishe na ucha Mungu ikiwa umeghafilika, na watu wameghafilika na ucha Mungu. Ukiwa na tambihi ya kumcha Mungu, mambo yako yote yatakunyokea. Hayakundani mambo ya ncha Mungu, kwa sababu ucha Mungu umekusanya hofu, ucha Mungu umekusanya utumizi wa mtu wa Qur'ani, ucha Mungu umekusanya kanaa, ucha Mungu umekusanya maandalizi ya mtu kujiandaa na akhera, na maandalizi ni maandalizi ya ucha Mungu. Ukicha Mungu mambo atafunuka funuka na mambo atakukundukia. Alaika bitaqwallahi in kunta ghafilan yatika min al-arzaqi min haythu la tadri, kwa namna ambayo hutajua. Na ni kweli si kweli? Ikra qawla Allah ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Hii ni ashaddatu Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Ni kweli ni ashadda tafwidhan, ni aya nzito sana kujitegemea kwa Mwenyezi. Alaika bitaqwallahi in kunta ghafilan yatika min al-arzaqi min haythu la ta'lam. Fakaifa takhafu al-faqra, shuf, fakaifa takhafu al-faqra wallahu raziqan. Vipi wewe uogope ufukara na Mungu ndiye raziq? Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Tena alipojisifu Mungu kwa kusema ni inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, kwanza alisema hivi, alilibainisha lengo la kumleta mwanadamu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sasa hofu za kazi gani? Fakaifa takhafu al-faqra wallahu razikan faqad razaka at-tayra wal-huta fil bahri. Mungu amenruzuku ndege na samaki na mipapa baharini. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Tena si wanadamu tu, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Law annakum, lianna Allah yaqul waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulih, lau kwamba kwa nyinyi mumemtegea Mwenyezi Mungu uhakika wa kumtegemea, la razaqakum, angeliwaruzuku nyinyi kama yarzuqu tayra, kama anavyoruzuku ndege. Taghadu khimasa, hutoka kichunduni kichumbo kikavu maskini, wataruhu bitana, na akarudi kichunduni na shibe. Mafhum? Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, bora nkuntegemea Mwenyezi Mungu na ucha Mungu. Fakaifa takhafu alfaqra wallahu razikan faqad razaka at-tayra walhuta fil bahr. Shuf, wa man dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwa, mwenye kudhani kwamba kuwa riziki huja kwa nguvu za mtu na nguvu, mwenye nguvu ndiye afai kupata riziki. Ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nasri, kisigi asingekula chochote pamoja na kipanga. Kipanga ni ndege mwenye nguvu, muonevu wa kuonea wenzake. Sasa kipanga na kisigi, sasa kama ruzuku afai kula mwenye nguvu, basi kisigi angekufa na ndaa. Lakini hapana, maadamu pana dhamana, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, kila kiumbe atapata riziki zake. Mafhum? Ma akala al-usfur shamas. Tayib. Sasa hapa hii ni aya ambayo ina mategemeo makali sana ya Mungu. Tulimalize neno la Abdullah ibn Mas'ud. Mtu haichi wasiwasi kwa kunyongeka ama kwa kusinyika kikwetu kwa mtihani yoyote ambao Mwenyezi Mungu amekupa. Mungu hutoa sababu wa mambo ili ufikie andiko lako la Lauhul Mahfudh. Mafhumu? Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila jambo amelilekea sababu. Sasa kisha hukutolea na sababu, akuzuia sababu za kufikia kwenye ruzuku zako. Kwa sababu kadari hunyoshwa na kadari, na kadari huondoshwa na kadari. Mlango mpana. Kadari huondoshwa vipi na kadari? Mungu hukupa kadari ya wewe kuwa mgonjwa. Ukenda hospitali, kadari ya wewe kuwa mgonjwa ikaondoshwa na kadari ya kujitibu. Mungu hukupa wewe kadari ya kukosa kazi.
Kadari ya kukosa kazi ikaondoshwa kwa kupacha kazi. Mungu hukupa kadari ya wewe kukosa riziki ya kula, ukatoka hata kwa kukopa. Kadari ya kwenda kutafuta ikaondosha kadari ya ndaa. Hii ni dalili ya kwamba kuwaseme Mungu amenikadiria, kwa hivyo taketi tu. Hapana, wenda mbio, waulizia ulizia na wamuomba Mwenyezi Mungu. Ndipo hii aya Abdullah ibn Mas'ud akasema ni aya nzito sana ya mtu kujitegemea kwa Mungu wake. Hebu tuangalie na maana. Kisha Masruq alinsikia Abdullah ibn Mas'ud akasema haya, akamwambia sadaqta, umesema ukweli. Waqala al-A'mash, A'mash naye akasema marra Abdullah ibn Mas'ud, siku moja huyu Abdullah ibn Mas'ud alipita ala qasin, kwa msimuliaji mmoja. Mmoja alikuwa amekaa na jamaa, huwatolea tolea visa, husimulia simulia maneno, wa huwa yudhakiru nnas, anakumbusha kumbusha watu. Lakini katika kukumbusha kumbusha watu huwakatisha watu wewe umefanya hivyo, situmai kama kwa Mungu atakukubali. Wewe umefanya dhambi hizo, hata kama kwamba kwa yeye si katika jumla ya wanadamu, malaika yeye. Humkatisha hutamaa, humkatisha hutamaa, naye mwanadamu mfano wake. Oh, Abdullah ibn Mas'ud akaja akapita. Abdullah ibn Mas'ud akipita akamwambia, ya mudhakiru, e mwenye kukumbusha kumbusha watu, lima tukannitu nnasa min rahmatillah, kwa nini kukatisha watu tamaa na rehema za Mungu? Rehema za Mungu mpana, wewe umekaa huu hasamehewi, huu hivi, huu hivi, huu hajawahi kuingia msikitini, hangi tena, huu siku zote hafungi, hana cha kufunga tena, lima tukannitu nnasa min rahmatillah. Wako walokatishwa tamaa na rehema za Mungu na Mungu mwenyewe. Wako waliokatishwa tamaa na rehema za Mungu na Mungu mwenyewe. Sikiliza vizuri. Mungu aliposema wa rahmati wasi'at kulla shay, wa rahmati wasi'at kulla shay, Iblis alisema wa ana minash shay, kwa mujibu wa vitabu vya tafsiri vinavyozungumza. Rehema zangu zimekuwa pana kwa kila kitu. Iblis akasema hii ni nafasi, kwa sababu hapa imetumika nakira, na nakira yufidu al-umum. Wa rahmati wasi'at kull wa fihi kull wa kullu min adawati al-umum, na kulli ni katika adawati al-umum. Vipi? Basi Iblis asema wa ana minashay, basi na mimi niko katika shay. Nikiweko katika shay itakuwa rehema pia imenitanganya. Kikaja kipande cha mbele cha aya cha Mungu kunjibu kuambia humo, fasaaktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna zakata wa hum biayatina yu'minun, tavandikia vacha Mungu na wanaotoa zaka na ambao wanaziamini aya zetu. Humo akatolewa katika rehema za Mungu. Mayahudi wakasema nahnu nattaqi wa nuzakki wa nu'minu biayati rabbina, sisi twancha Mungu, twatoa zaka, tuamini aya za Mola wetu. Mungu pia akamwambia hapana, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahu fi at-taurati wal-injil, nyinyi hamkumwamini huu. Sasa wanavyoni wakasema rehma za Mungu akatolewa Iblis, akatolewa Mayahudi, zikahusishwa kwa ummata Muhammad. Kwa hivyo Abdullah ibn Mas'ud akamwambia lima tuqannitu an-nasa min rahmatillah, thumma qara. Kisha Abdullah bin Mas'ud akasoma kumsomea huyu bwana, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Tumalizia ni hadithi iliyopokewa na Ibn Hatim, Ibn Abbas na yeye akashindikiza kwa haya. Kwenye yote haya tuliyozungumza katika kikao, Abdullah ibn Abbas asema man aisa min ibadillahi taubata, Yoyote mwenye kukata tamaa katika waja wa Mwenyezi Mungu, kukata tamaa na toba, ati Mungu hasamehe. Mungu husamehe dhambi zote. Hakuna dhambi ambazo mja hasamehewi, hakuna. Una swala hapo? Narudia tena, hakuna dhambi ambazo mja hasamehewi na Mola wake. Hakuna dhambi ambazo mja hasamehewi na Mola. Hakuna dhambi ambazo mja hasamehewi na Mola wake. Una swala? Naam. Ashirku billah pia husamehewa. Bas ndipo kasema hakuna dhambi ambazo hazisamehewi na nani? Na Mungu. Nilikuwa najua kwamba kwa wepesi utasema shirk pia husamehewa akitubu, hasamehewi ikiwa khalas. Man aisa min ibadi. Kwa hivyo hata mushrik asikate tamaa na rehema za Mungu. Siku atarudi akata vitungi zake, akata mafusho yake, akata kupunga kwake, Mungu atafanyaje? Atansamehe tu. Man aisa min ibadillahi tauba, yoyote mwenye kukata tamaa katika waja wa Mwenyezi Mungu na kutubu, baada hadha, baada haya, fakad jahada kitab Allah, huwa amekipinga kitabu cha Mungu. Mungu hakukukatisha tamaa, wewe kwa nini ukate tamaa? Walakin, lakini la yaqdiru al-abdu, mja hawezi an yatuba, kutubu kwa Mungu, hata yatuba Allahu alayhi, mpaka Mungu ansamehe. Hatubu, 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 kitahama kama mauti unshambulia, akaondoka duniani bila toba. Na hapa kuna tambihi tunaopewa kwa hadithi al-Qudsi al-Jalil. Mwenye kuipenda dunia amependa uhai, mwenye kupenda uhai atapenda mali, na mwenye kupenda mali hatakumbuki mauti, na mwenye kuata kukumbuka mauti atatoka duniani bila toba, na mwenye kutoka duniani bila toba Mungu amemuharamishia pepo. Na mwenye kuipa nyongo dunia atapa nyongo mali, na mwenye kuyapuza mali basi atakurutubika kwa kuyakumbuka mauti, na mwenye kukumbuka mauti mlango wa toba huweka mbele, na akiuweka mlango wa toba mbele atatubu, na mwenye kutubu huondoka duniani akiwa na vazi la toba, na mwenye kuondoka kwenye dunia hii na vazi la toba Mwenyezi Mungu atampa pepo. Waman faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman ila 'ilm. Allahumma zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.